Iliniumiza sana, lakini tu nilikuwa natafuta riziki, sikukufuru Mungu, nikawa naendelea kupambana. Na katika hili ilikuwa tarehe 22, nadhani ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 8 2023. Ukumbi ulikuwa pale KBS maeneo ya Sinza. Nilikwenda kuipokea fursa hii, lakini wakati nimeingia kwenye ule ukumbi, ile hamasa ya wale watu ambao niliwaona mule walipendeza, mimi niliingia kifundi gereji. Nadhani tunaelewana nikiwa naongea kwamba niliingia kifundi gereji, yaani niliingia na mavazi ambayo siyaelewi mimi mwenyewe. Nilikuwa hivi, ni kweli mimi ndo nimeipokea fursa hii mpaka na mavazi haya? Nilikwenda pale, nilichokivaa mimi sijui nilivaa kitu gani kwa kweli. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo vilinishangaza sana kuviona mbele ya macho yangu. Nakumbuka nilikuwa na kiongozi wangu, kiongozi wangu naye sijui niseme alinibabatiza kunipeleka pale, sababu nilivyovaa na yeye alivyovaa, nilikuwa nikijiandaa kwenye picha namkimbia, wewe piga mwenyewe, mimi acha nikae pembeni, hii itakuwa ni aibu mtandaoni. Lakini nilipokuja kujua nini maana ya fursa ambayo nilioipata pale, I say jamani, kuna watu wanaishi maisha mazuri. Tuwapigie makofi wale wote wanaishi maisha mazuri, tusione choyo, kwa sababu ni hamasa mojawapo ya kukutia wewe nguvu ya kufanya kitu ambacho unaitiwa. Yaani wito katika maisha ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tusidharau wito na tusikatae wito. Leo nitakuwa na mambo matatu ambayo kueleza muhimu sana. Nahitaji ukitoka hapa uyashike katika kichwa chako. Tutumie jamani ubongo wa nyuma na ubongo wa mbele kuyahifadhi haya ambayo mimi nayasema leo. Na hakika kabisa kwa siku ya leo ambayo tunaondoka hapa, nadhani tutaondoka na energy tofauti na energy kubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu hiki ni kitu ambacho tunakifanya vijana. Hebu angalia hizi sura zote ni za vijana jamani, hamna mzee. Sio kwamba labda na kashi kutokana na zamani sisi tulikuwa tunaona wazee wetu ndio walikuwa wanapanga tenti, meza, nini kwa ajili ya kuwapa watu ushauri, lakini leo tumesimama vijana ambao tuna ari na nguvu, tupigeni makofi jamani. Hichi ni kitu kikubwa sana ambacho tumekiandaa, na hii si leo, ipo na siku zingine za kuendelea. Katika haya mambo matatu ambayo nitakayoongea leo ni malengo lukuki bila ya kuwa na vipaumbele kwenye kuipokea fursa. Malengo lukuki bila ya kuwa na vipaumbele kwenye kuipokea fursa. Cha kwanza, kuna watu ndani ya huu mwaka 2024 wanarudia kosa lile lile ambalo walilifanya mwaka 2023. Yaani kama mwaka 2023 ulipanga kufuga kuku, basi na mwaka 2024 wewe akili yako itakuwa kufuga kuku. Sio kwamba una grow kusema kwamba mimi sasa hivi nahitaji kuwa na showroom au sasa hivi nahitaji kuwa na eneo makubwa makubwa shambani labda nalimisha. Yaani wewe akili hiyo hauna. Akili ya mwaka 2024 unafikiria kwamba sasa hivi ndio ikifika Jumamosi mimi naenda leo naenda Sikinde, naenda Msondo Ngoma leo naenda kumwaga. Kwa hiyo sio akili ya kufikiria. Siku zote huwa tumejaliwa katika maisha tumejaliwa kuona mtu anapofanikiwa wewe unanuna. Usinune, kwa sababu unaponuna Mwenyezi Mungu ndo anazidi kumpaisha katika maisha. Wewe utabaki tu kwamba ushukuru Mwenyezi Mungu na muomba Mwenyezi Mungu sana kila siku katika sala zako, kwa imani yako, swali, muombe Mwenyezi Mungu akufikishe pale unapotaka kufika. Utafika kwa sababu una imani. Umepokea fursa, unahitaji kufanya, unafika. Kwa hiyo kuna watu ndani ya huu mwaka wako hivyo wamejipanga kufanya mambo yale yale. Jamani, tusijaribu kukurupuka kufanya mambo ambayo tuliyafanya mwaka 2023 na 24 yakajirudia. Hicho kitu tujifunze kwenye maisha yetu. Tuandae mambo mapya mwaka 2024. Ukienda 2025 Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia, kama utakuwa huna nyumba utapata nyumba, kama huna kiwanja ukiwa na malengo ya kupokea fursa utapata kiwanja, kama huna gari nzuri ya kutembelea muombe Mwenyezi Mungu atakupa gari ya kutembelea. Tuseme amina. Na kipengele cha pili kinasema kwamba huwezi kufanya vitu vyote ndani ya miezi 12. Huwezi kufanya vitu vyote ndani ya miezi 12. Chagua mambo machache ambayo ni rasilimali zote zinazotuhitaji, na rasilimali hizi zinahitaji vitu vitatu jamani. Ndani ya rasilimali hapo tunaona kuna uhitaji wa muda, namba mbili kuna uhitaji wa nguvu, namba tatu kuna uhitaji wa pesa. Hivi vitu vyote vinategemeana jamani. Ukiwa na nguvu ndio utatafuta pesa. Namaanisha nguvu ni nini? Ni afya hiyo. Kuna basic upande wa afya, si ndio? Ukiwa na muda Ni lazima uwe na afya. Usipokuwa una afya huwezi kuwa na muda. Kuna ndugu zetu tushazika sasa hivi, na wao walikuwa wanahitaji kuwa kama sisi, walikuwa wanahitaji kuwepo eneo hilo ya kusikiliza mambo kama haya. Tunahitajika pia tuwe na pesa. Tukumbuke kwamba pesa ndio kila kitu kwenye maisha ya sasa hivi. Kama huna pesa, basi wewe huthaminiki. Ndugu, rafiki, jirani, mtu yoyote hawezi kukuthamini kama huna pesa. Na hii pesa inapatikana vipi? Hii pesa ndugu zangu inapatikana pale unaporudi tena kule kule kwenye swala la fursa. Unapatiwa fursa kwenye mikono yako, fungua kichwa chako, tumia ubongo wa nyuma na wa mbele kuchakata ili kuweza kupokea fursa, utaweza kumiliki pesa unayoitaka. Fursa hizi ndio masuala ya network marketing imekuja, umepokea. Imekuja fursa ya kwenda kulima shamba eka mia ngapi, unakuwa msimamizi umepokea. Imekuja fursa ya kwenda kiwandani kwa Bakhresa kufanya kazi, unapokea. Ili mradi upate nini? Upate pesa. Hivi vitu vyote Mwenyezi Mungu katuletea kutupima imani zetu tu. Je, una moyo wa subira? Una uvumilivu wewe? Kwa hiyo tunakuja kuona kama huna uvumilivu, unakata tamaa, unakwenda kukufuru. Niseme tu kwamba na ndugu yangu ilikuwa ni Jumapili siku ya tarehe 10 na siku ilikuwa ya tarehe 10 mwezi huu jamani. Na ndugu yangu mmoja alikuwa anaitwa Rashid, anakaa Kariakoo. Huyu alikuwa na nyumba yao Gongo la Mboto. Na huyu ndugu yangu ni ndugu yangu kabisa, yani namaanisha kwamba upande wao wa baba, upande wangu mimi ni wa mama. Ndugu yangu kaoa, kaacha mtoto na miezi 6 na mke. Kaoa siku 2 kabla ya, yani namaanisha ndani ya wiki kaoa siku 2, tuseme ilikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku ya Jumapili huyu mtu kaandika barua, kampa mkewe. Ujumbe alioandika kwenye barua kaandika, naombeni niangalizieni familia yangu, maisha magumu. Ukumbuke ni ndugu yangu kabisa. Akatoka akaenda maeneo ya wanapaita kuna kama kijiwanja, lakini ni kama kipori. Kulikuwa na mti, ule mti ni mwarobaini nadhani. Huyu mtu alitoka kimya kimya, kumbuka kaacha barua nyumbani, katoka kimya kimya kaenda nyumbani, yaani kaenda kule kwenye hiyo shamba, kwenye hicho kipori hakuna, yani upitaji wa watu ni mchache sana, yani mtu akipita ni mara moja. Huyu mtu kachukua kamba ya mkonge, I mean Manila, kachukua kamba ya Manila kaifunga vizuri, kahakikisha imekaza, kavuta kwanza kwa mkono, kaona imekaza, huyu mtu katia shingo yake pale, kasukuma jiwe, kaning'inia, kajiua. Inamaanisha ndugu yangu mimi kajiua. Na kujiua, tukumbuke kule kaacha barua kwamba niangalizieni watoto wangu, maisha magumu. Sisi tunaelewa vizuri. Sisi tunapigiwa simu tunakwenda kuangalia, tunakuta mwili kabisa ni mshakata tamaa, huyu mtu kashakata roho, ameshafariki. Sasa tulikuwa tunajiuliza, huyu mtu kajiua kwa stress za mahusiano na mkewe, amejiua sababu ni zipi? Tunarudi nyumbani, tushautoa mwili pale, tunapeleka hospitali. Tunarudi nyumbani, tunamuuliza mkewe. Ilikuwa mida ya saa 7 mchana, saa 8 mpaka mida ya saa 10 sisi tupo nyumbani, kwa sababu tulipeleka mwili kule kule Gongo la Mboto hospitali. Tunarudi nyumbani, tunamuuliza mkewe, mkewe analia, hana mazungumzo, anatuonyesha barua. Barua hiyo hapo. Nilienda mimi, alikuwepo kaka yake mzazi na baba yake mdogo. Tunaisoma ile barua, anasema kwamba maisha magumu, naombeni niangalizie familia yangu. Mkewe hana sababu ya kujieleza tena, ile barua ilikuwa ishajieleza. Sasa watu wakashauriana pale, bwana, tufanye nini? Inabidi mwili utoke upelekwe polisi, polisi imechunguzwa hivi na hivi, imeonekana mtu kajinyonga. Basi tukatoa mwili wetu tukaenda kuzika, tumezika Kisutu. Sasa hii yote inakuja na nini? Hii story nimeitoa kwa sababu inakuja, haya maisha hayana huruma. Unapohangaika jua kali, unapohangaika kurudi nyumbani, jamani, hakuna kitu kibaya kama kuoa, tunajijua, hakuna kitu kibaya kama stress. Kazini umetoka una stress, ukirudi nyumbani nayo mke anakupa stress. Ndio maana tunakimbilia vitu virefu. Hii kitu kinauma sana jamani, tuoa tunajitambua. Mke anahitaji utulivu, kukubembeleza, kwa sababu usharudi kutoka kazini umechoshwa na yale ya kazini yamekuchosha.
Kama mimi hakuna mtu ambaye alikuwa anapata tabu kama wewe. Nilikuwa nafanya kazi gereji. Mambo ya vyuma yashanichosha. Nikirudi nyumbani naye na mama Chacha naye analalamika. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Nataka nifanye nini mwanamke? Lakini Mwenyezi Mungu atalipia. Roho yangu naikaza, tunaendelea na maisha. Kwa hiyo kwenye maisha vipo vitu ambavyo vinakukwaza, lakini hutakiwi kukasirika. Usikasirike, umuombe Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, akuepushe na kila kitu, kwa sababu sisi tunaishi kutegemeana. Unaweza ukashangaa unanyanyua koti unampiga mkeo, umeua. Chanzo ni nini? Hakuna chanzo chochote, ni hasira tu. Hasira zote hizi ni kukosa pesa. Na huko kukosa pesa kunasababishwa na nini? Na kutotafuta ajira ya kufanya, kutotafuta fursa ya kufanya. Fursa inakuja mbele yako unaikataa. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo tunakwenda kipengele cha tano. Ili ndoto yako kubwa itimie, ulionayo iweze kukamilika, ni lazima uwe na mpango wa kutimiza vipengele vidogo vidogo vya ndoto yako hadi pale itakapotimia. Ili ndoto yako kubwa itimie, kama umepanga ndoto ya kununua gari, ya kununua kiwanja, nyumba, ya kumiliki heka za mashamba, ni lazima ndoto ulionayo iweze kukamilika. Yaani ile ndoto uishike mkononi, ukilala uiote, ukiwa na kitu fulani ukifanye, ni lazima uweke mpango wa kutimiza vipengele vya ndoto hiyo. Mfano, mimi nilikuwa na ndoto ya kumiliki gari aina ya hybrid Harrier. Hii Harrier hybrid nilimwambia hata kiongozi wangu, mimi ndoto yangu napenda sana gari aina ya Harrier hybrid na inshallah nitamiliki, kwa sababu mimi kijana bado napambana. Hii gari ilikuwa kila ikipita, yani nilikuwa nayo katika kichwa changu, lakini katika maisha yangu huwa namwambia kiongozi, naona ndoto yangu mimi ni gari Harrier hybrid, lakini mbona kila nikipita barabarani naziona nyingi? Ananiambia hiyo ulishaiweka kwenye akili yako kwamba ni ndoto yako, kwa hiyo ndio maana inakurudia. Leo mfano wewe ndugu yangu umekaa kwenye kiti, huwa unatamani kumiliki iPhone macho matatu. Yaani ukiweka tamaa kwenye moyo wako, kuifikiri kwamba nahitaji nimiliki hata Tecno au Infinix, nadhani ile kitu ambacho ulichokuwa na ndoto nacho ukimiliki, utamkuta mwenzio kakishika mkononi na kuchezea, si ndio jamani? Mimi nadhani iko hivyo. Huwa asilimia nyingi tunapoona kitu kimeshikwa mkononi, mtu fulani anakitumia, ile si ndio nilikuwa nikitamani kukitumia mimi, mbona nacho kifanya, si ndio navyokuwa? Kwa mimi tamaa yangu nilikuwa namwambia kiongozi wangu, ndoto yangu nilikuwa naitamani iwe Harrier hybrid, lakini kweli ilikuwa kila nikikatiza kwenye barabara mimi naziona, yaani lazima nikiamka asubuhi nikienda rodi yoyote iwe Kariakoo, Mbagala, naiona, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaniwekea kwenye moyo wangu kwamba wewe gari yako utaiona pia, hata kama sio yako unahitaji kwa mdomo, lakini iko mikononi mwako, kwenye moyo wako inaishi ile pale, iangalie na kweli huwa naiona. Kwa hiyo kwenye ndoto ni lazima uitimize ndoto yako ili iweze kukamilika. Unapoweka kitu moyoni mwako, muombe Mwenyezi Mungu kila siku ukiwa na swali, ukiwa unalala, amka, muombe Mwenyezi Mungu, swali kwa swala zote, mwambie Mwenyezi Mungu, naomba nimilikishe kitu fulani. Hakika kinaweza kikaja kwenye ndoto yako. Mimi cha kumalizia niwaulize tu swali moja. Je, uko tayari kuwa maskini au uko tayari kupokea fursa nitakayokuja kukushirikisha ambayo inaweza kukubadilisha maisha yako? Kama tuko tayari jamani, naomba tunyoshe mikono. Ina maana kama wewe unakuwa uko na utayari, kameramani wageuzie kamera. Kama wote tuko tayari, naomba tuweke mikono hii. Inamaanisha kwamba nyinyi wote mnaishi na ndoto ambazo mimi ninazo, nilikuwa nazo. Mimi nilikuwa sifai hivi zamani, lakini sasa hivi nikipita mimi juzi kati nilienda kituo cha polisi pale hapa wanapaita Ubungo. Polisi kaniangalia mara mbili mbili, naacha hizi, nilivaa kaunda full. Yule askari nilienda kumtoa mtoto wa kakaangu. Yule mtoto wa kakaangu kakamatwa na pikipiki. Kukamatwa na pikipiki kanipigia mimi simu saa 6 usiku. Walopigiwa simu kaka zangu wengine wanaogopa kwenda polisi. Nikamwambia mdogo wangu tulia, niingie ndani nivae gwanda. Nimeingia ndani, nimekula kaunda zangu, nimependeza, natoka naenda polisi Ubungo. Yule mtoto kafanya ujinga, chini hajavaa viatu, hajavaa helmet.
Katoka mkuku mkuku, kaenda kwanza alonikamata yule pale, nikamwambia twende. Dogo yupo nyuma ananisakizia mimi, nikamwambia twende ndugu wangu. Kufika pale nikawa na michezo ya kudunda. Kumbukeni sina degree hata moja ya uaskari. Sina cheti cha uaskari. Yaani polisi sijui hata sauti inapigwaje. Lakini nilivimba, afu nikawa natembea kimada. Yaani natembea kimadaa kwenye ile tiles na mkuki moyoni niliovaa unalia ka. Yule askari akawa ananiangalia mara mbili, niona kuja nani? Mdogo wangu kapendeza, kanyoa vizuri. Akiniangalia usoni nina confidence yote, nikaenda nikawa nimemkalia hivi yule askari. Sasa namwangalia mara mbili yule askari, anambia bwana, kijana wetu huyu unajua kafanya makosa. Kuna makosa yote kafanya, ni makosa gani? Naomba unaweza kuniambia makosa gani kafanya kijana? Bwana huyu mtoto bwana, naambia samahani kwanza. Naomba ukiwa unaongea, ongea na mimi ukiwa na confidence. Sawa? Kazi yako hii inaweza ikaingia maji muda wowote. Ukiwa unaongea na mimi, ongea na confidence. Kijana kafanyaje? Na kwa nini umemkamata usiku? Kuna sheria ya askari kumkamata mtu usiku wa manane? Ina maana wewe sungusungu sio askari. Na ndio mimi askari anakaa kituoni analetewa mtuhumiwa. Wewe inakuwaje una bwana umemkamata huyu? Akaja askari mwenzie sasa ana bwana, yupo full katimia. Mbona ngaambia tutambuane kwanza afande. Mbona unakuja unanishika bega? Sijaelewa unanishika bega kwa nini? Anageuka anambia sasa hizi bwana, salama, habari, kwema kwema bwana, nimemleta kijana huyu. Naona pikipiki yake ameitia ndani huko, inakuwaje? Alafu sielewi kitu chochote kinachoendelea. Huyu mimi mtoto wangu. Ah, bwana kijana kafanya makosa. Si umeona mwenyewe pikipiki inatoka mheshimiwa kweli kweli pikipiki mheshimiwa huyu mtu akaendesha hapa hivi. Nikamwambia sasa hawa vijana wanapokosea sisi ndio kuwarekebisha kwa sababu sisi ndio baba zao. Wewe huyu mchukulie kama mwanao kakosea. Unapomwadhibu ujaribu kuangalia na kosa ambalo ulifanya. Kwa hiyo pikipiki iko nyuma. Eh, imewekwa nyuma basi nikamwambia naomba itoe afande. Sasa tunaitoaje mheshimiwa? Bila chochote. Nikamwambia kwa hiyo unataka rushwa. Basi sawa, subiri nakuletea rushwa. Ile natoka kwenye mlango wa polisi kanivuta yule bwana, huyo salama huyo. Bwana mtoto mdogo kama bwana ndo anapokuwa sasa hivi watoto wadogo sasa hivi ndo wanakuwa usalama. Bwana mheshimiwa, naitwa sasa nje mheshimiwa. Eh, niambie kuna chochote ambacho bwana samahani bwana, sisi ndo tumefanya yale. Samehe sana afande. Huyu mtoto katoa pikipiki yako nyuma. Dogo yuko haraka haraka akaenda akatolewa pikipiki ikawekwa pale. Natoka mimi nje ya pikipiki, ishapakiwa pikipiki. Napanda pikipiki naondoka zangu nasogea mbele. Sijapanda eneo lile la askari, nimemwambia nimepaki gari yangu, yani ng'ambo ya mwendo kasi, nimepaki gari yangu. Kwa hiyo naogopa kuzunguka, kwa hiyo naomba nivushe mpaka kona kule nikachukue gari yangu niondoke. Sina hata gari, nimekuja na yeye na bodaboda. Sasa wakati naondoka vile yule mtoto nyuma akanambia, ila baba, wewe uogopi? Nikamwambia mdogo wangu, hizi ni confidence za nguo. Na haya yote matokeo ambayo nimeyapata kutoka kwa kiongozi wangu. Aliniambia nguo zinakubadilisha muonekano wa akili. Na for sure, nyinyi mkiniona hapa mnaweza mkaja dogo exact, jamani, sina chochote na maarifa tu ya kuwapa nyinyi ndugu zangu kuweza kufanikiwa kwenye maisha. Siku zote usijaribu kumdharau mtu ambaye ana maarifa, mwenye pesa ukamthamini. Pesa si kitu kwenye maisha. Tunaamini tu kwamba pesa zimeumbwa kwa ajili ya kuja kutusaidia kwenye maisha yetu, lakini haizidi thamani ya kitu ulicho nacho katika kichwa chako. Mimi naombeni niwaage na mwisho wangu ndo huu ambao wa mada yangu hiyo niliyoifunga. Kama nimewakosea, nimewakwaza, mtanisamehe. Kama mmependa mada, tunyooshe tena mikono jamani, kwa tunahitaji fursa. Asanteni sana, nawapenda na niwapongeze, mmependeza sana. Mgeukie mwenzio, mwambie umependeza sana. Geukie, usimnong'oneze, mwambie kwa sauti. Smiling kama wewe unatakiwa jamani. Asanteni sana na karibuni.
Kama vijana na vijana mwenye
Kwanza nimechukua. Ngoja nione.
Wataalamu wanasema hivi, money is just a tool. It can take you wherever you want, but it can never be taken.
Daki. Yaliagizwa maji eti Yaliagizwa maji katoni. Eti dada, yaliagizwa maji ya katoni huko? Yaliagizwa maji ya katoni. Eh,
Yaani ile ndio oda ya maji.
naona haijaletwa mpaka sasa hivi. Kwa kiongozi wenu nani bwana? Baza, samani tuliagiza katoni za maji. Tuliagiza katoni za maji. Ofisini meza tukaletewa. Ah, ofisini nataka eh? Ofisini ni wapi?
Na tunakuwa hazihusiani kabisa na masuala yetu. Huyu baba wa Arkad aliona mtoto wake anastahili kushika vitu hivi. Walikuwa watoto wanne wa kiume na yule akiwa ni watano wa kiume. Baba yake akamwambia, mwanangu, nataka nikupe siri ya kuwa tajiri. Akamwambia siri hii kwanza ipo katika kuita vitu. Ikiwa unataka kuwa na mafanikio ya kifedha, si ndio? Unatakiwa uziite kwanza pesa. Kuna muda katika maisha unapotaka kushika kitu inapaswa ukishike kwanza. Kwa mfano, tuko katika maeneo yetu ya kuuza machungwa, inabidi kwanza tuyaite machungwa kabla ya gari halijaja kutoka Tanga. Uongo kweli? Inabidi useme nataka machungwa mangapi, au sivyo? Si ndivyo? Tunapokuwa tuko katika maeneo yetu ya gereji pale, tunapotaka kutengeneza gari, labda tunafanya panel beating, lazima tuiite buti, si ndio? Yaani kuna vitu lazima uviite kwanza, alafu ndio uvitafute vinapatikana wapi. Kwa hiyo kinakuja kitu tunasema mimi bwana, nataka idadi fulani ya machungwa, nataka machungwa 200. Umeyaita machungwa 200. Je, gari ikija kutoka Tanga machungwa 200 unapata wapi? Utakuja kuona kile unachokiita katika maisha huo unakipata. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu umekiita. Kwa hivyo baba huyo Arkad akamwambia, nakupa siri kwanza ya kuita mafanikio. Kama ipo siri ambayo watu hawajawahi kupata katika maisha, kwa hakika ni siri ya kuita mafanikio. Wewe katika muda wako wa ziada, mishale ya saa 6 kuelekea saa 7 ni muda ambao mbingu zinafunguliwa, Mungu anapokea dua yako. Ita mafanikio. Arkad baba yake akamwambia, mwanangu, nataka uyaite mafanikio.
Akampa siri, na hii ilikuwa ni siri ya kumiliki dhahabu. Somo la kwanza ambalo Arkadi alipewa mafunzo ya kujua mataifa. Katika dunia tunayoishi yako mataifa mawili, kuna taifa la Isaya na kuna taifa la Yakobo. Taifa la Isaya ni taifa ambalo linatoka kila siku asubuhi kwenda kutafuta, na taifa la Yakobo ni taifa ambalo linaweka mitego na vitega uchumi, pesa inakuja pale. Baba akamwambia, nataka nikupe siri ya kuwa taifa la kutega vitega uchumi. Akamwambia, nakupa mbuzi hawa wasiopungua watano na nakupa kondoo hawa wasiopungua watano. Akapewa mchanganyiko baina ya pale ngawira za kike na za kiume. Akampa mwaka huu mwaka mmoja, na akamchagulia eneo lenye rutuba kwenda kuvuna na kuwatunza mbuzi hao na kondoo hao. Kwa hakika ndani ya mwaka mmoja zile ngawira zilizaa idadi ya tano tano kwenda 10. Ndani ya mwaka mmoja Arkadi anarudi kwa baba yake, anamwambia baba, njoo uone zizi yangu. Analiona zizi pale lina kondoo na mbuzi wasiopungua 100. Akamwambia, sasa nakufundisha thamani ya kitu cha pili ambacho hicho ndio kitakupa uwezo na nguvu kubwa katika jamii. Akamchagulia eneo, na eneo hilo lilikuwa linavunwa dhahabu. Tuseme dhahabu. Kuna kitu chenye thamani kuliko dhahabu? Ndio cha kwanza, kwa sababu ni rahisi kugawanyika na ndio kinapatikana katika thamani ya ardhi nyingi zaidi duniani. Japo yako madini mengine mengi, lakini dhahabu ndio dini linalouzwa zaidi kuliko madini yote duniani. Bwana Arkadi akapewa eneo. Kumbuka tayari ana ngawira yake ya wanyama wasiopungua 100. Akachukua pale, akapewa eneo la kwenda kuvuna nini? Kuvuna dhahabu. Unajua kilichotokea? Alipofika pale katika lile eneo, akaambiwa tumia ngawira uliyokuwa nayo kutengeneza fedha. Arkadi akaenda katika eneo akawekeza pale kutokana na thamani aliyompa baba yake, then akatafuta watu wa kwenda kuchimba katika eneo la kupata dhahabu. Alichokifanya Arkadi, kwa sababu watu wale walikuwa ni katika taifa la Isaya, ni katika taifa la kutafuta pesa ya kula, Arkadi akawa anatoa kondoo mmoja na mbuzi mmoja kutoa kama ngawira kwa watu wale wanaochimba. Siku ya kwanza tu walitoa kipande kikubwa sana ambacho walishindwa kukibeba kwa pamoja. Tupige makofi. Siku ya kwanza akatoa dhahabu ambayo wale wanaume walishindwa kuibeba. Akaongeza mbuzi nyingine ya kula, akasema naweka mbuzi ya pili kula pale, mtakula pale, mtanibebea. Kweli bwana, wakabeba, wakala mbuzi, wakapeleka. Ndani ya masiku machache Arkadi akarudi kwa baba yake, akamwambia baba, hakika kile ulichonituma kukifanya kimekuwa ni kikubwa sana, na hii ndio ngawira niliyoipata. Alitumia mwaka mmoja kuchunga mbuzi na kondoo, lakini alitumia masiku ya chini ya wiki moja kutengeneza thamani ya dhahabu ambayo inaweza kanunua Kariakoo na Dar es Salaam nzima. Hii maana yake nini? Katika maisha hakuna elimu itakayokufanya utapata mafanikio makubwa kama elimu ya kuchunga, ndugu yangu. Elimu ya kuchunga. Sehemu zote nilizoona sasa hivi zinazotengeneza pesa zaidi ni zinazochunga. Kwani benki inafanya nini? Si inachunga hela? Tigo Pesa inafanya nini? Wewe utakuja kuona sehemu zinazochunga zinatengeneza pesa. Kwani hospitali inachunga nini? Si afya? Sana afya yako inatunzwa. Kwa hiyo ukiwa unataka kuingia katika mafanikio, lazima uwe katika kamstari ka kuchunga chunga. Kwa hiyo baba Arkadi akamwonyesha mwanae thamani yake, na ndio pale sasa akamwambia, mwanangu, sasa umeiva, nakupa mji, nenda katika mji huu, na ndio mji ambao uliitwa the richest man in the Babylon. Mwamba huyu kijana akaenda kuwa ni mtawala katika sehemu ile na akiwa ni mafanikio makubwa. Sasa tunaanza somo letu rasmi. Kama una peni na karatasi, jiandae ndugu yangu. Siri ya kwanza ya mafanikio. Siri ya kwanza ya mafanikio ni kuwa na chanzo zaidi ya kimoja kuingizia pesa. Ikiwa unataka kutengeneza pesa nyingi, ndugu yangu, siri ya kwanza, lazima uwe na chanzo zaidi ya kimoja kuingizia pesa. Natoa mfano huu kwa Bakhresa. Ndani katika zile kampuni mnazoziona ni lidude likubwa sana ambalo linaitwa SSB, Said Salim Bakhresa Group. Nilipata nafasi katika siku ya tarehe 6 mwezi wa 3 ya kwenda kuwafundisha kina mama katika siku ya wanawake duniani. Nilienda kuwafundisha wanawake wa Azam pamoja na Bakhresa Group siri ya kuwa na afya njema na kutengeneza maisha ya baadaye. Nilichokigundua katika ule mwaliko, walipokuja kwenye ukumbi, walikuja watu katika sekta mbalimbali, lakini wako katika mwavuli wa SSB. Walikuja wanawake wa Chamazi pale, Wakaja wanawake wa Tanga, wakaja wanawake wa Mzizima, wakaja wanawake sijui wa Kariakoo branch, wakaja wanawake wa Buguruni, wakaja wanawake wa Ilala. Yaani zilikuja branch tofauti, na kila branch iliyokuja pale ilikuwa ni branch ambayo inamiliki kitu tofauti katika uzalishaji. Sasa just imagine, huyu ni mwamba na ni tajiri, lakini angalia katika jinsi anavyofanya kazi, ndani yake ame franchise. Maana yake amegawanya thamani kuingiza pesa nyingi katika vitengo tofauti. Huku ana sukari sawa, huku ana askrimu, huku ana koni sawa, huku ana biskuti, huku ana unga. Mnanielewa jamani? Maana yake ni kwamba ili uingize pesa nyingi inabidi uwe na chanzo zaidi ya kimoja. Haina maana kwamba una ukubwa kiasi gani wa kuingiza pesa, lakini utakapogawanya vitu katika kuingiza pesa ndipo unapotengeneza utajiri mkubwa. Kwa hiyo siri ya kwanza ya kuwa na mafanikio ya kifedha, ndugu yangu, lazima uwe na chanzo zaidi ya kimoja cha kuingiza pesa. Lolote likitokea haula haula, maisha haya hayana kesho haya. Umepita sehemu mguu umepata changamoto. Kuna kijana wetu pale, ndugu yetu Bwana Rama amepata changamoto wiki iliyopita, alimpakiza dada, kwa bahati mbaya akapata ajali, mguu umevunjika. Sasa hivi yuko nyumbani katulia. Chanzo cha kuingizia pesa ilikuwa nini? Ni kuendesha pikipiki, bodaboda, si ndio? Sasa pikipiki imepaki ndani, kuna pesa inaingia. Hii ni mifano midogo sana ambayo kwa akili ya kawaida inatakiwa uitumie. Lakini je, kungekuwa kuna chanzo cha ziada cha kuingiza pesa, kungekuwa kuna shida? Kwa hiyo ili uingize pesa nyingi, kwanza kabisa, siri ya kwanza ni kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha kuingiza pesa. Tunatoka hapo tunakwenda sasa katika upande namba 2. Kaa mbali na watu wasio na maono. Hapa naongeza sauti. Kaa mbali na watu wasio na maono. Nikisema hivyo namaanisha kwa nini? Hii inaitwa influence of ignorance, yani hamasa za kijinga. Ikiwa upo katikati ya kundi la watu ambao muda wote wanabishana, ndugu yangu, hautaweza kupata mafanikio. Ikiwa upo katika kundi la watu ambao muda wote wewe ukisema ndio, yeye anasema hapana, ndugu yangu, utoke. Kwa nini? Kadiri unavyobishana ndivyo unavyochuja uwezo wako wa fikra kufikiria. Kadiri unavyobishana ndivyo unavyoondoa uwezo wako Mungu aliyokupatia. Kadiri unavyobishana ndivyo unavyoondoa thamani ya Mungu aliyokupa na maisha aliyokupatia kuyaishi. Kumbuka, wako watu wengi sana ambao Mwenyezi Mungu angetaka waishi katika siku ya leo. Tumewazika viongozi wangapi? Tumewazika watu wangapi wenye thamani? Pengine hata mimi sina thamani ya kuishi, lakini Mungu kaona anipe siku yangu ya kuishi. Sasa wewe unakaaje na watu wasiokuwa na maono? Unakaaje na watu ambao kitaalamu tunawaita mafuta yote? Yaani wapo tu, wapo wapo tu. Mtu kuanzia anapoamka asubuhi mpaka anapolala hakwambii mpango wa hela. Huyu wa nini sasa? Yaani simu zikiita na kushirikisha ujinga tu. Alafu kuna hao watu hao nuksi. Yaani yeye anakupigia tu ana shida tu. Unasikia vipi ndugu yangu? Una lolote hapo? Sina lolote vipi? Na lolote vipi? Yaani kuna watu hao hamasa zao wakikupigia simu wao wanakuua tu muda wote, energy yako inashuka. Siku tatu hapa kabla ya kuandaa hili tukio nilipata changamoto kidogo ya kifua. Unajua katika hizi kazi zetu tunaongea sana. Ndani ya wiki mbili zilizopita nilikuwa naongea kwa siku na watu wasiopungua 60 mpaka 80. Yaani watu 60 mpaka 80 kwa siku hii. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili niliongea na watu wasiopungua 1600. Sauti ikafanyaje? Ikakata. Hawa bwana wakawa wananitafuta. Sikuingia ofisini, mzee mzungu pale ni shahidi jirani yangu, nilichelewa. Kawaida mimi naingia ofisini saa 11:35 asubuhi na natoka saa 6 saa 7. Nikachelewa kwa siku mbili. Hii bwana vipi, mbona hivi? Sikutaka kuambia ninachokipitia. Wakanitafuta, bwana vipi? Akaambia kuna sehemu nipo, kuna mambo nayafanya. Na nikapita pale kwa bwana zangu au rafiki zangu, nikawaachia kadi muda ule asubuhi na sehemu zingine. Lakini nilichokuwa nakipitia, nilipata changamoto ya kifua. Nikasema nikiwaambia ndugu zangu, vijana wenzangu na kiongozi wangu hapa kwamba nina shida ya kifua, nitaua hamasa yao. Naijua misingi ya kuua hamasa, siwezi ua hamasa, na sikuambia kama naumwa, ndio leo wanajua. Kwa nini? Hautakiwi kuwaua watu nguvu wanapokuwa wamejaliwa uwezo wa kuamka na Mwenyezi Mungu. Wewe nani? Unapiga simu asubuhi, unatuma ujumbe, naumwa leo siingii kazini, ushaua biashara.
Leo naumwa sijisikii vizuri, ushaua biashara. Kwa hiyo hata kama unaumwa, kaza kaza kidogo mpaka saa 10 10 hivi 11, unajua wanaume washapambana, vijana wamewachia nani pale goli, washaenya kidogo, chuma imeenda, bwana tu pambaneni, ndio unaingia sasa pale. Ah bana, nilikuwa sijisikii vizuri lakini mambo yameenda. Unaona hiyo? Sasa wewe asubuhi ndio kiongozi, unawasha moto, sijisikii vizuri, hiyo ngoma inaenda yote, inakuwa sijisikii vizuri. Kuna muda katika maisha inabidi upime watu uliokuwa nao wana uwezo wa kufanya kitu gani pasina wewe kuwepo. Tunaelewa jamani? Wewe dada unauza chakula, wewe kaka unasimamia shughuli za gereji, wewe kaka unasimamia biashara, una vijana ambao wanaongoza katika zile shughuli zako. Ipo siku hautakuwepo, ipo siku utapata changamoto, ipo siku utapata jambo ambalo litakufanya ushindwe kuingia katika shughuli hiyo. Je, umewaandaa vijana hawa kufanya shughuli hizo endapo wewe utakuwa haupo? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo the cycle of influence of ignorance, duara la watu wajinga wanaozunguka linaweza ikawa wewe ndio mwenyewe kiongozi ambaye ndio unaua duara hilo. Kwa hiyo kuwa makini sana unapokuwa unaishi katika maisha, usikubali kusambaza nishati hasi kwa watu wako, hasa katika masaa ya asubuhi. Hii ni nukta namba ngapi? Namba 2. Mtaalamu mmoja, namaliza katika nukta hiyo, anasema hivi: you are the average of 5 persons you are spending most of the time with. Wewe ni wastani wa watu watano unaotumia nao muda kila siku. Tukitaka kujua wewe unaingiza shilingi ngapi, tunaangalia watu wako watano unaokaa nao, wastani wake ndio wewe unapata. Tukitaka kujua wewe una fikra gani, tunaangalia watu watano unaokaa nao, vile walivyo katika fikra na wewe vivyo. Kwa hiyo angalia sana, ikiwa katika maisha hautapata mtu mwenye uwezo wa kukufanya ukafikiria, na hii inaongezeka katika huo mstari, inasema hivi: surround yourself with the people who can ask you tough questions. Kaa karibu na watu watakaoweza kukuuliza maswali ya kukufanya ukafikiria. Ikiwa unakaa na watu ambao hawakufanyi wewe ukafikiria, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, ondoka ile kundi. Na hawa ni watu gani sasa? Nakupa siri. Hawa ni wale watu ambao ukiwa umepotea huonekani kwenye kutafuta, wanakwambia siku hizi huonekani, siku hizi umepotea, siku hizi sasa utakaje? Yaani ukianza kusikia mtu anakuambia hayo maswali kama siku hizi huonekani, siku hizi hivi, watch out. Maana yake hiyo kundi lilikuwa sio kundi sahihi, maana yake limeanza kukua. Kwa hiyo dalili za kuanza kukua sasa, ukisikia unapewa sifa hizo, sema sasa, jamaa, hujaniona wiki sasa, ngoja mwaka unapita, unapotea mwaka mzima, ukirudi unakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo usikubali kukaa na watu ambao hawana hamasa za kuendelea. Tunakwenda nukta namba ngapi? Nukta nambari 3. Hapa tunapeana siri jamani, siri ya kuingiza pesa sio mzaha. Pesa inafanya mambo yote tunayotaka kuyafanya, lakini lazima upewe siri. Sasa ulijua kama siri mojawapo ni kukaa mbali na watu wasiokuwa na hamasa. Mtu anawaza shilingi 3,000, wewe unawaza laki, mtakaa pamoja? Mtu anawaza shilingi 100,000, wewe unawaza milioni, mtakaa pamoja? Haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima ukae na watu ambao wana uwezo wa kufikiria vile unavyofikiria wewe. Tunakwenda katika siri namba 3. Hizi siri ndugu yangu, sio kumwambia mtu kutoka hapa. Mtu mmoja alikuwa na mafanikio makubwa sana ya kiuchumi na uwekezaji. Alisema hivi: don't ask what the government can do for you, but ask yourself what can you do for the people in the government. Mtu mmoja katika mafanikio alisema hivi: kamwe usije ukauliza serikali itanifanyia nini. Bonge moja la kosa, bonge moja la kosa. Isipokuwa unachopaswa kujiuliza ni wewe unaifanyia nini nchi yako kwa watu wanaoishi katika nchi hiyo. Kwa hiyo ndio pale unachomoka sasa, watu wanafanya hivi wanafanya hivi, mimi nauza baskeli. Watu wanafanya hivi wanafanya hivi, nauza chakula. Watu wanafanya hivi wanafanya hivi, mimi natengeneza magari. Watu wanafanya hivi wanafanya hivi, mimi nauza matunda. Watu wanafanya hivi wanafanya hivi, mimi natoa huduma. Maana yake wewe unaisaidia serikali. Unaelewa jamani? Kwa hiyo kwenye maendeleo au kuingiza siri ya kuingiza pesa nyingi, siri ya tatu ni wewe kuangalia nakaa upande gani ili na mimi niwe sehemu ya kutoa au kutatua changamoto katika nchi ambayo mimi naishi. Hiyo ndio nguzo ya kufanyaje, ya kufanikiwa. Hawa matajiri wote tunaowaona wenye mafanikio wote wanatatua changamoto.
Tunaelewana jamani? Wote wanatatua changamoto. Hivi bila unga unaotengenezwa hapo Buguruni tungekula mandazi? Jiulize, mandazi wanakula wangapi? Umeona? Kwa hiyo changamoto inayotatuliwa pale, ndio maana yule mama anakuwa na furusi nyingi, pesa zinakuwa nyingi. Kwa hiyo tunapoangalia mifano ya watu waliofanikiwa, tukiangalia ndio siri zile zile, yaani wanaishi nazo. Ina maana kuna mahali kama kikao kama hichi walikuwa siri ya watu, alafu wakazifanyia nini? Wakazifanyia kazi. Kwa hiyo siri namba 3, usiulize serikali itakufanyia nini ndugu yangu. Serikali itakupa discipline, kwa sababu yenyewe inaongoza mifumo. Wewe una haki ya kusimamia kitu chako na kukifanya kikaenda katika namna unayotaka wewe, lakini lazima upewe siri. Bila hivyo itakuwa ni changamoto. Tunakwenda katika siri namba 4. Siri namba 4 inasema hivi: jifunze kwa waliotangulia na kufanikiwa na sio kwa walioshindwa. Narudia tena, jifunze kwa waliotangulia wakafanikiwa na sio kwa waliotangulia wakashindwa. Hii maana yake nini? Jifunze kwa washindi. Kujifunza kwa washindi ni mtego, lakini hii mada inasema be open minded first, kuwa ni mtu ambaye unakubali kufundishika. Sawa? Wewe unaweza kuwa mjanja sana kwenye maeneo yako, lakini kwenye maeneo ya watu unakuwa ndio mjinga sana, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu wale watu wajanja katika hayo maeneo. Kwa hiyo kwenye upande huu wa mafanikio na siri za kuingiza pesa nyingi, lazima wewe ukubali kujifunza. Kwanza naomba mjipigie makofi sana kwa kuja hapa siku ya leo. Na kama unaamini kwa hizi dakika chache kuna kitu ambacho Mungu amekipanda katika moyo wako, piga makofi mengi. Siri namba 4 hiyo. Siri namba 4. Katika mafanikio kuna mambo mengi ambayo huwa yanaendelea, lakini Mwenyezi Mungu mpaka akuchague. Kwa masiku kadhaa ambayo nimeishi katika eneo la Buguruni, katika mtaa huu wa magorofani hapo, nimekuwa na ndugu zangu wa karibu sana ambao wapo hapa ndani na waliniona nikiwa natoka asubuhi na kurudi jioni. Kipindi cha miezi 8 mpaka 9 iliyopita sikuwa mtu huyu mnayeniona, sikuwa Mbaraka huyu mnayeongea. Kwanza, jina la kwanza katika mitandao ya kijamii nilikuwa naitwa Muba One, lakini alikufa Muba One akazaliwa Mbaraka Mbwambo. Maana yake nini? Nilikutana na mtu ambaye ni huyu dada mnayemwona aliyekaa hapa, akanipa kitu na akaniambia, wewe sio wa kuishi hivyo. Unaelewa jamani? Wewe sio wa kuishi hivyo. Aliona potential ndani yangu na akaona kitu kikubwa ndani yangu, lakini mimi sikuweza kukiona. Hii siri namba 4 ndio iliyonifanya nikabadilika. Maana yake nini? Nilikuwa open minded, nilikuwa ni mtu niliyetaka kusikia. Mwenyezi Mungu katika mafunzo yake yote anamfundisha mwanadamu, anataka sikio tu. Ndio maana anasema mambo yake na yanakuwa. Mwenyezi Mungu anasema mambo yake na yanafanyaje? Na yanakuwa. Maana yake anataka sikio tu. Wewe ukisikia umekuwa. Kwa hiyo katika kujifunza, siri namba 4 ni lazima wewe ni mtu unayepokea vitu, ukubali kufundishika. Wacha ubabe, wacha urijali, kubali kufanyaje? Kufundishika. Aliona kwenye mtandao nikiwa niko katika maeneo yangu ya gym, ni mwalimu wa gym nafundisha, lakini akaona kuna kitu alishirikishe ambacho kitaenda kuwasaidia watu na wafundisha mazoezi. Nafanyisha mazoezi watu wenye sukari, watu wenye presha, watu wenye changamoto za uzazi, watu wenye changamoto za joints, watu wenye shida kibao. Lakini kwa yale mazoezi ninayokuwa nawafanyisha, sitatui changamoto zao za joints, sitatui changamoto zao za afya ya tumbo, sitatui changamoto zao zingine za afya. Mimi nawafanyisha mazoezi ya misuli tu ya nje. Kwa hiyo nikapewa fursa ya biashara ambayo ilienda kutatua changamoto za hao watu. Lakini wakati napewa hiyo fursa, nikapewa nguzo. Mimi nilikuwa navaa kama fundi gereji kama kawaida, wananielewa washikaji zangu hapo. Alafu picha la kwanza nilikuwa nagoma kuamka asubuhi, mimi naamka saa 4, saa 5. Yaani naamka ni jua lishawaka. Nawaka na mimi hapo ndani.
Muda wote na vipele kwenye mgongo kwa sababu ya kutembea kwenye jua kali. Tunaelewana jamani? Lakini ile fursa nilipopokea kwa kuwa open minded, sasa hivi mimi naamka saa 10, naingia kazini saa 11 na dakika 35. Mavazi na mazingira yamebadilika kwa 100%. Ndugu zangu wakajiuliza hapa, jamaa kwani vipi, usalama nini? Kule kule tunaenda, kumbe sio usalama, ni kwa kuwa nimepewa fursa na kuambiwa nastahili kuwa nani. Kwa hiyo nukta namba 4 ni nukta ambayo mimi niliitumia na ikanifanyisha kupata maendeleo, nayo ni kuwa ni mtu ninayekubali kufundishika. Nikakaa chini, mwanaume mwenye miraba yangu, kilo zangu 95, dada pale kilo 40 sijui 50, akaniweka chini, akanichorea michoro pa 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 pa. Kumbe maisha yako hivi, na mimi nikaichora michoro. Ndani ya miaka miwili kutokea 2022 mwezi wa 5 tarehe 18 ndio nilipopokea fursa, na ndio maana nikalazimisha tarehe 19 mwezi wa 5 tuonane ili niweze kutoa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikipanda ndani yangu. Kwa hiyo nikapokea. Nina duka pale la kuuza kompyuta na simu kwa miaka 10 nimeuza Kariakoo, lakini nilipofika mwaka 2023 nikasema sasa nimefika mwisho kwenye upande huu na nianze sasa kufanya kile kitu ambacho Mungu ameniita katika dunia. Maajabu sasa, kuanza kufanya tu hatua ya kwanza katika mwaka mpya, ofisi ile imefunguliwa rasmi, ambayo ndio hii bango mnayoiona, afya bora kipato imara. Na wasaidia watu kuweza kuwa na afya bora, lakini pia kuwa na kipato imara. Mwaka umeanza 2024 mwezi wa 3 nikapata posti, yalipita majina 8 kwa ajili ya kwenda kufanyiwa interview ili waweze huyu mtu huyu aweze kuchaguliwa kupita kwenda kufundisha siku ya wanawake duniani Azam. Katika yale majina 8 Mwenyezi Mungu akajalia jina langu likapita pale ndani. Kwa nini jina lilipita? Unajua kuna muda si kwamba mtu anakupenda sana kukuletea gari yake, bali ni kwa sababu ya jina lako. Na leo kuna muda, kuna vitu vinafanywa katika jamii sio kwa sababu ya ujanja wa mtu, ni kwa sababu ya jina lake. Kwa hiyo lile jina lilijenga sasa kwa muda wa miaka 2 kwenye mtandao na zile video na vitu vilivyokuwa vinaendelea, nilipopita pale lile jina likapita, nikapewa nafasi ya kwenda kuongea na wanawake siku ya duniani, siku ya wanawake duniani tarehe 6, na nikaenda na panel hii mnayoiona, tukaenda wote pale tukatoa mada yetu nzuri ambayo ilienda kubadilisha maisha ya watu katika kuwafanya ni jinsi gani ya kuweza kuboresha afya zao waweze kuishi katika maisha mazuri ya miaka ya mbeleni. Hakuna kitu muhimu kama kujua unafikaje mwaka 2030 kiafya. Hakuna kitu muhimu kujua kama unafikaje mwaka 2030 na shilingi ngapi kwenye mfuko wako wa benki, kama hauna majibu ya hicho kitu. Ndio maana tumeitana katika siku hii leo. Kwa hiyo pointi namba 4, kuwa ni mtu ambaye unakubali kufundishika. Nisingekubali kufundishika, nisingepokea. Je, nisingepokea ningekuwepo hapa? Pengine ningekuwa saa hizi nishavurugwa. Story alionipa Bwana Faisal ilinisisimua sana wiki iliyopita, Jumapili kama ya leo. Kijana mwenzetu na namjua, nilibahatika kumuona siku moja wakati tunatoka nyumbani kuja Buguruni, nyumbani kutoka Kariakoo ofisini. Nilimuona huyu kijana na niliposikia akachukua maamuzi ya kujinyonga iliniuma sana, na anaandika barua kuwa nimejinyonga kwa sababu ya ugumu wa nini? Ugumu wa maisha. Sasa mtu anajinyonga jamani kwa sababu ya ugumu wa maisha, sio kwa sababu ya ugumu wa maisha, ni kwa sababu kakosa fikra za kumfanya afunguke kuona maisha anayoyapitia anaweza akaishi. Hivi kwa session hii ambayo tumeipata ya dakika kadhaa, wewe unaweza ukajinyonga? Tunachokifanya hapa kitaalamu kinaitwa contemporary psychology building. Tunajengana fikra saikolojia za kufanikiwa. Mtu mwenye saikolojia ya kufanikiwa lazima awe mgumu. Tuseme tena, awe mgumu. Lazima awe mgumu. Kuna muda ukiwa kama mzazi unapitia changamoto, mtoto umemlea alafu anakujibu anavyotaka, unaona anavyomwangalia vile, ukizidisha anapata laana, piga breki. Ukizidisha anapata. Wataalamu wanasema hivi, mtoto Mpaka anafikisha umri wa miaka 3, yani siku 1000 duniani, ameshaambiwa neno hapana, acha, toka mara 40,000. Yaani just imagine. Yaani kila saa acha, toka, acha, toka, mshenzi, mbwa, toka, acha, toka. Mara 40,000. Yaani majina tunayomuita huyu mtoto kana kwamba kashakuwa bedui hivi, kama vile mwamba fulani, katoto kumbe kana miaka 3 tu jamani, matusi yote hayo. Matusi yote hayo. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kukosa kujua ni jinsi gani tunaweza kuathiri contemporary psychology ya mtoto. Nini contemporary psychology? Tunaongelea pale pale sehemu ya 4, kuwa open minded, kukubali kupokea kitu. Contemporary psychology, wataalamu wanaielezea, wanasema hivi: ni tamaduni ya saikolojia ya mtu kukubali kubadilisha saikolojia yake kuendana na mazingira na maisha ya wakati huo. Unaelewana hapo? Kwa hiyo kuna mtu pengine ashazoea kufanya biashara fulani, alafu tunamwambia hiyo biashara nzuri, lakini kuna biashara inayolipa zaidi. Kitendo cha kukubali akili yake kukubali kwamba kuna biashara inayolipa zaidi, hiyo hali unayoihisi hapo ndio inayoitwa contemporary psychology. Unaelewana jamani? Kwa hiyo sio kitu cha mzaha. Kijana amechukua maamuzi ya kufupisha maisha yake kwa sababu alikosa somo la contemporary psychology, kuona kuwa nayo yapitia iko namna naweza nikaishi mbele. Tujiulize, ni vijana wangapi tunaweza kuwapoteza katika taifa hili endapo hatutakuwa na session seminar kama hizi za kujengana kisaikolojia? Wangapi? Daktari anaitwa Alice aliandika katika makala yake ya Metropolitan Marekani, akasema hivi: kwa takriban vijana 30,000 mpaka vijana 100,000 wanajiua kila mwaka, na kuna kujiua kwa aina hizo mbili. Aina hizo mbili. Ya kwanza ni inaitwa spiritual suicide, kujiua kiimani. Ya pili inaitwa physical suicide. Kuna mtu anajiua kiimani kwamba siwezi, sitaweza, sitoboi, kashakufa. Na kuna mtu anajiua kimwili, ndio anajining'iniza sasa. Kuna kujining'iniza ile live, alafu kuna kutumia sigara nayo ni kujining'iniza mdogo mdogo, kuna kutumia bangi kujining'iniza mdogo mdogo, kuna kutumia mirungi kujining'iniza taratibu, kuna kutumia, mnavielewa pombe na mambo mengine. Kwa hiyo kuna mahali watu wanajiua kisaikolojia kwanza, wanajiua kiimani, alafu wanakuja kujiua kimwili. Sasa je, wewe hapo ukijichunguza ushaanza kujiua upande gani? Kiimani au kimwili? Anaona tabasamu hapa. Umeona? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa upate mahali pa kuvisikia. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kama upo tayari ushaanza kujiua kiimani, oya toka huko chapu. Kama kuna mahali ushaanza kujiua kimwili, oya toka huko, kwa sababu unapoelekea sipo, na muda sio mrefu utaanza kupitisha dishi la kuchanga hela na hatutachanga kwa sababu umejiua mwenyewe. Tunatoka hapo tunakwenda kwenye chuma namba 5. Hili ni darasa zito sana jamani, na limejaa zaidi katika saikolojia. Mimi ni mtaalamu wa saikolojia, kwa hiyo napoingia katika ulimwengu wa saikolojia huwa napenda watu waelewe vizuri hapa, kwa sababu mtaalamu mmoja anasema hivi, watu wengi wanakufa wakiwa na miaka 25 na wanazikwa wakiwa na miaka 75. Na ukitaka kuona sehemu yenye thamani zaidi katika maisha ni makaburini. Kwa nini? Kwa sababu wako watu kama mimi na wewe ambao wamezikwa na ndoto zao kwa kukosa tu contemporary psychology skills. Wakasema nitafanya kesho, mwisho wakazikwa, kesho yao ikawa ni makaburini. Tunakwenda point namba 5. Point namba 5 inasema hivi: umekaa ukajiuliza wewe ni nani? Moja kati ya maswali ambayo kwa hakika yalinifanya nikafikiria sana. Niliingia katika masomo ya kujitambua.
Yaani niliingia kwenye masomo maalum ya kujitambua, ndio nikajijua mimi nani. Haya masomo yanafundishwa na kocha mentor ambaye anaitwa Joel Arthur Nanauka. Ni mneni katika majukwaa mengi sana na ni mtu ambaye anafundisha watu na vijana wengi sana. Niliingia katika mafunzo yake ambayo yalinichukua siku 60 kusoma. Somo la kwanza kabisa lililoulizwa, wewe ni nani? Alianzia hapo kuchimbika. Ilinichukua siku 3. Unaweza kulichukulia simple swali, lakini nikisogeza mic nikakuuliza wewe ni nani, unashindwa kujibu. Haki ya Mungu tena. Wewe ni nani sio kazi unayofanya. Wewe ni nani sio ulichosoma. Wewe ni nani Mungu amekutuma kufanya duniani? Hakuna swali gumu kama swali hili kupaswa kujiuliza. Unaweza ukachukulia poa, lakini nikikuuliza wewe ni nani, huna jibu. Wewe ni nani? Angalia katika kipindi cha maisha yako miaka 10 kutoka pale ulipopata fahamu, kutoka miaka 5 twende miaka 10. Kwa miaka 5 mpaka miaka 15 ulikuwa unafanya nini ambacho hakikuingizii pesa? Ulikuwa unajishughulisha na kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya wewe unaishi? Huyo ndio wewe ni nani? Umeelewa? Huyo ndio wewe. Na endapo utajijua kama huyo ndio wewe, utakapokuwa umetumia nguvu kutambua uwezo ule ambao Mungu amekupa katika upande huo, na hii tunaita kitaalamu core genius value, ni muujiza ama baraka ambayo Mungu kaishusha katika kipawa chako cha imani. Wengi tunaishi hatujijui sisi ni kina nani. Sasa kinachotokea, wale ambao washajijua kina nani huwa tunajumuika nao kufanya vile ambavyo wanafanya wao, kwa hiyo tunakuwa tuko nyuma hapo. Washajijua sasa inakuwaje? Yesu inabidi ufuate, ndio unaenda hivi. Na kinachopotea hapa sio tu muda. Unapokuwa unatafuta maendeleo katika maisha na unaitafuta kamba ya ile pesa iliyoning'inika kule mbele, yanapotea mambo makubwa mawili. Ya kwanza, inapotea imani yako, alafu ya pili unapotea muda wako. Ndio maana kuna watu ambao umewaona katika maeneo wanafanya vitu ambavyo kwa hakika wewe kutarajia hivi fulani angefanya kweli, yaani imekuwaje? Yani fulani anaweza kufanya hivi, yaani unajua, kumbe ni kwa sababu gani? Hakukaa chini akajijua yeye ni nani. Na hii kitaalamu inaitwa master knowing yourself, kujijua na kujitambua wewe ni nani. Watu wote mnaoona katika maeneo wamefanikiwa, watu wote mnaoona katika karia mbalimbali za maendeleo, watu wote mnaona wanafanya vitu wanavyovifanya, hawa watu wanajijua wao ni kina nani. Ndio maana wamefika katika kipengele hicho. Na wewe kuja katika sesheni hii leo ushajijua wewe ni nani, na kama haujalipata ile jibu, tuendelee kukaa kidogo, jibu utalipata. Master knowing yourself. Wanasema hivi, tumia nguvu na uwezo wa Mungu kujijua wewe ni nani, ujue unataka nini, upate namna ufanye nini. Kati ya 100%, 97% ya watu hawajitambui wao ni kina nani. Huwezi kujijua wewe ni nani endapo haujaweka muda kujitambua wewe ni nani. Kuanzia sasa hivi utakapotoka hapa, nunua notebook au daftari, liandike pale mimi ni nani, alafu anza kuandika vyote unavyohisi kuwa wewe ni nani. Utakachokiona kina nguvu na kinakaribia na uwezo wa Mungu, kichukue, hicho ndio cha kwako, kwa sababu unaweza ukachukua ukatumia vibaya huu msemo ninaosema, alafu ukajichungulia mimi ni nani, ukajikuta ulikuwa unapiga ngeta, babu, sio hicho. Ukajichungulia pengine ulikuwa unauza spirit, sio huko. Ukajichungulia pengine kuna mambo fulani ulikuwa unafanya ambayo hayampendezi Mungu, hayo sio. Angalia vile ambavyo vitakukaribisha na imani, katika vile pale ndio uwezo wako na kipawa chako kilipo. Nilipojitambua baada ya kuingia kwenye somo lile, nikajiona kwa miaka isiyopungua 15 nipo kwenye ulimwengu wa mazoezi. Nimeanza mazoezi ya mashwati ya ngumi mwaka 2003, nikawa nimeanza mazoezi ya baskeli mwaka 2005, lakini nikaanza mazoezi ya bodybuilding ya chuma, kubeba chuma kabla ya hapo 2014 nilikuwa nina kilo 48 mpaka kufika mwaka 2024, maana yake nina miaka 10 gym.
Kutoka kilo 48 mpaka kilo 95. Nikaangalia hapo, lakini kwa miaka 10 nimekuwa nikifanya nini? Nikifanya biashara. Kwa hiyo nikajiona, huko kwenye mazoezi mimi mtaalamu wa afya tayari, yani huyu mtaalamu wa afya naturally, mtaalamu wa afya. Lakini upande mwingine naturally huyu ni mtaalamu wa biashara. Kwa hiyo nikajiona kabisa kwamba mimi ni mtaalamu wa afya na biashara, ndipo nilipozaliwa Afya Bora Kipato Imara. Hiyo ndio historia yake. Kwa hiyo kujijua wewe ni nani sio kitu cha mzaha. Unaweza ukakichukulia poa, lakini ndio kitu kitakachokufanya wewe uweze kuingia katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa maendeleo. Kwa hiyo tunamalizia sasa kwa kusema hivi, ikiwa upo katika watu ambao wanapenda sana mabishano, hii ni tabia mbaya. Maana yake ni moja kati ya tabia za kimaskini. Mtu anabishana juu ya timu ya mpira, mtu anabishana juu ya kabila na mambo fulani katika jamii, mtu anabishana juu ya vitu fulani ambavyo havina msingi, lakini mtu huyu habishani juu ya maisha yake ya miaka 3 mpaka 5. Mtu anabishana, anatumia nguvu na kuna muda zinapigwa, lakini muulize, ndani ya miaka 2 anatarajia kuwa na shilingi ngapi kwenye akaunti? Hilo habishani kwenye akili yake kulipata. Muulize, ndani ya miaka 5 anategemea kuwa na familia ya aina gani? Hilo habishani katika akili yake kulipata. Muulize, ndani ya miaka 5 anategemea kuishi nyumba gani na kuwa na kipato kiasi gani kwenye akaunti yake ya benki? Hilo halijui. Sasa badilisha yale mabishano na yatoe yale mabishano yako katika ule upande, anza kuweka mabishano katika wewe na fikra zako, kuona utakuwa wapi katika miaka 2 mpaka miaka 5. Baada ya kusema hayo, sasa namkaribisha mwenzangu ambaye ni kiongozi, dada Latifa. Ni mdogo kwa umbo, lakini ni mkubwa katika mambo. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha aweze kutupa sasa mpango wa biashara, business presentation. Atatuambia kile ambacho Mungu amemjalia kutuandalia katika siku ya leo. Na wewe ambaye uko hapa mpaka sasa hivi, Mwenyezi Mungu amekuchagua. Kuna mahali watu wanakuwepo na kuna sehemu watu wanakuwepo, lakini mpaka wewe kuwa hapa haujataka. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna mahali ulifanya maombi ukasema hapana, haya maisha sio ninayoyataka. Kuna mahali ulianza kufikiria ukaangalia familia na maisha unayoishi ukasema hapana, sio maisha yangu. Kuna mahali ulikaa ukasema haya mateso mpaka lini? Kujitesa huku mpaka lini? Mwenyezi Mungu amepokea maombi yako. Namaliza kwa kisa kimoja kinachosema hivi. Yuko mtu mmoja alikuwa katika bahari na mtumbwi, akapata changamoto, mtumbwi wake ukapigwa na maji ukapinduka. Baada ya mtumbwi ule kupinduka, akawa ni mtu anayetaka kufa maji, akamwomba Mungu, Mungu nisaidie. Mungu akatuma ngalawa ya kwanza ya mashine, wakapita kumwambia twende tukusaidie. Akasema hapana, Mungu atafanyaje? Atanisaidia. Akaomba tena Mwenyezi Mungu, ikapita ngalawa ya pili. Baada ya kupita ngalawa ya pili, ikaja ikamwambia tukubebe wewe na ngalawa yako twende nchi kavu, usije ukafia hapa. Akasema niacheni, Mungu atanisaidia. Yule bwana akafa na akaenda juu mbinguni. Kufika mbinguni akamwambia Mungu, ilikuwaje Mungu nilifanya maombi na hukunisaidia? Akamwambia nilikutumia watu wa kwanza wakusaidie, ukasema Mungu atanisaidia. Nikakutumia mtu wa pili mwenye boti kubwa, ukasema Mungu atanisaidia. Sasa ulitaka nikusaidieje? Nishuke mimi nikuokoe? Karibu sana kiongozi Sifa.
Hello. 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 Mambo. Shikamoni wakubwa zangu, vijana wenzangu, mambo. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Latifa Ramadhani Mtuya. Mimi ni mfanyabiashara, namiliki biashara yangu, lakini mimi pia ni personal fitness trainer. Naweza kunyanyua vitu vizito ambavyo Mubaraka Mbwambo anaweza kuvinyanyua.
Najisikia furaha sana kwa sababu nimeweza kutengeneza kitu ndani ya maisha ya Mbaraka Mbwambo ambao mnamfahamu, najua mnafahamu the way jinsi alivyokuwa mwanzo. Alikuwa ni mtu ambaye ana act vipi, alikuwa ni mtu ambaye anavaa vipi, alikuwa ni mtu ambaye anatembea vipi, lakini nimeweza kupandikiza kitu kwenye maisha yake, nimeweza kumbadilisha, nimeweza kumfanya leo hii ameweza kusimama na kutoa chakula cha akili, chakula cha afya ambacho kinaweza kikakubadilishia wewe maisha yako leo pamoja na familia yako. Ningependa tu kutoa somo linalohusiana na biashara, kitu ambacho kimeweza kutusimamisha au kutukutanisha sisi kuwa pamoja siku ya leo hapa. Biashara ambayo sisi tunafanya ni biashara ya kupeana taarifa, biashara ya mtandao. Nikisema biashara ya mtandao namaanisha ni biashara ambayo tunatoa huduma na kuuza bidhaa kwa njia ya kielektroniki. Biashara zimekuwa nyingi sana, na hapa nataka nitoe tofauti tu kidogo. Kumekuwa kuna dhana kwamba let's say labda mtu anauza nguo kwenye Instagram page yake, kwenye social media au kwenye status, anaamini kwamba kila anachokifanya ni biashara ya mtandao. Hapana, kila anachokifanya ni kuposti bidhaa yake kwenye social media. Ile ndo biashara ambazo zimezoeleka, wengi wanazifanya. Mtu anaposti bidhaa ambayo yeye hana, anategemea leo apate hela kutoka kwa mteja, aende Kariakoo Winga, aende akawinde, aje amuuzie nani? Mteja. Ndio hizo biashara ambazo zimezoeleka kufanyika huku mtaani. Lakini biashara ambayo sisi tunaifanya ni biashara ya mtandao, ni kwamba tunauza na kununua bidhaa pamoja na huduma kwa njia ya kielektroniki. Hii ni biashara ambayo muuzaji au naweza nikasema wewe unakuwa ni partner wa kampuni ikiwa hujui kiwanda kinakopatikana, kiwanda hujui kinakopatikana wala huna nani, lakini wewe unakuwa ni partner. Mfano mzuri tunaweza tukamtolea mfano bwana Amazon. Amazon yeye anaingiza trilioni 1.46 kwa siku kwa bidhaa ambayo hajui kiwanda kinakopatikana wala hajaitengeneza. Kuna faida nyingi ambazo tunazipata kwa kufanya biashara ya mtandao. Faida ya kwanza kabisa, hauhitajiki kuwa na ofisi yoyote. Unapoamua kuwa wewe ni networker, unapoamua wewe kuwa ni mfanyabiashara ya mtandao, hulazimiki kuwa na ofisi sehemu yoyote. Yaani sehemu yoyote ambapo wewe upo unafanya biashara yako. Naweza nikasema hapa niko na champions wangu hapa mbele. Kuna muda mnaweza mkaona kama wameshika simu, mnajiuliza kwamba hawa watu mbona kama wako busy sana na simu. Kuna mtu yuko hapa lakini anafanya oda yake, anaingiza hela yake akiwa hapa akiwa ameshika simu yake. Ni kwa nini ufanye biashara ya mtandao? Biashara ya mtandao ni rahisi kuifanya, unaweza ukaifanya muda wowote na unaweza kununua muda wowote masaa 24 kwa wiki. Biashara ya mtandao ni nyepesi na inafaa pia kufanyika kwa sababu hakuna ugumu wa mazingira ya kijiografia. Let's say kwa mfano kama kile kipindi ambacho mvua ilikuwa inanyesha sana, kuna ambao tulikuwa hatutoki majumbani kwenda kufanya biashara, kwenda kwenye maofisi yetu. Let's say labda wewe ni mama ntilie, kipindi kile mvua inanyesha sana, ni vigumu sana kwenda eneo la biashara yako, unakuta labda lile banda linavuja au kumejaa maji, huwezi kufanya biashara. Lakini sisi ambao tunafanya biashara ya mtandao tulikuwa tunaweza kufanya biashara zetu za mtandao tukiwa nyumbani na bidhaa zetu zilikuwa zinaweza kwenda kuwafikia wateja majumbani kwao. Ndio uwepesi wa biashara ya mtandao. Lakini pia ni biashara ambayo wewe binafsi utaianza kwa mtaji mdogo. Yaani ni biashara ya kuingiza mamilioni ya pesa, lakini ni biashara ambayo wewe binafsi utaianza kwa mtaji mdogo. Tumeshazoea, mtu anaamini kwamba let's say tunaamini kwamba ili kusudi mtu uweze kufanikiwa unatakiwa uwe na mtaji labda kuanzia milioni 10, milioni 15 ndio unaweza ukafanikiwa kwenye biashara yako. Lakini sisi biashara yetu inakuwa na mtaji mdogo wa kuanza nao, kuanzia 160,000 wewe unakuwa ni distributor, unakuwa ni mmiliki wa biashara kubwa ambayo utaimiliki na utakuwa unashirikiana na nchi zaidi ya 7 Afrika. Uzuri wa hii biashara ni biashara ambayo imeanzia Afrika, hivyo tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kufanikiwa. Kubwa kuliko hii biashara yetu sisi haihitaji mtu awe na elimu, kwamba inachagua kwamba eti labda huyu mtu awe na diploma au mtu amemaliza form 4, mtu amemaliza nini. Huku unatakiwa tu wewe unajua kuhesabu pesa. Ukijua tu kuhesabu pesa tayari hii biashara umeweza kufanya nini, umeweza kuwini kuifanya. Kampuni ambayo mimi nafanya nayo biashara inaitwa Bright Future Superior Unique Manufacturing of America, abbreviation yani BF Suma. Ni kampuni ambayo imelenga kuleta kesho yako angavu, Lakini pia inatengeneza bidhaa ambazo ziko bomba, yani ziko super na ni za kipekee. Viwanda vyake viko allocated wapi? Bara la Amerika. Mwanzilishi wa hii kampuni anaitwa Chancha, yuko Hong Kong. Lakini BF Suma hii ilianza mwaka 1994 ikiwa kama Bright Future, ilikuwa inatengeneza bidhaa kwa ajili ya maabara. Mwaka 2006 uwekezaji wa BF Suma Los Angeles Marekani. 2008 inapanuka Marekani na Afrika, lakini 2010 iliingia Afrika kama biashara ya mtandao. Mwaka 2015 kiwanda cha BF Suma kinatanuka zaidi. 2017 BF Suma iliweza kununua kiwanda cha bidhaa za urembo huko Ujerumani, Eva Pharmaceutical Plant iko Ujerumani. Lakini 2017 hiyo hiyo BF Suma iliweza kupasi ukaguzi wa US FDA GMP ya Marekani. Hii naweza nikasema ni kama TBS kwa Tanzania, kwamba bidhaa yote ambayo imeingizwa Tanzania lazima inakaguliwa na nani? Na TBS. TBS wakija kuidhinisha kwamba hii bidhaa inafaa kutumika, basi TBS lazima wafanye nini? Waidhinishe. Lakini hii USGMP ya Marekani ni mamlaka ya kidunia kwa ajili ya kudhibiti viwango vya bidhaa. BF Suma iliweza kupasi. Hivyo unaweza ukaona kwamba Marekani ni nchi ambayo na vitu feki huwa haviendani navyo. Hiyo ndio BF Suma ambayo nawazungumzia hapa. Lakini 2018 kuanzishwa kwa kituo maalum cha tafiti New York Marekani. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba ni biashara fulani ambayo ina mafanikio, imeanza kidogo, imetanuka, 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 imetanuka mpaka kuja kufikia hapa. BF Suma ilianzishwa Kenya mwaka 2010, ikaja Uganda mwaka 2011, Tanzania sisi tumeipokea 2012 chini ya kiongozi wetu Ena Dr. Ibrahim Chenza. Ni kiongozi ambaye anaingiza pesa nyingi sana kwa mwezi, almost milioni 76 kwa mwezi, na inawezekana. Mwaka 2013 iliingia Zambia, 2014 Ghana, 2014 Nigeria, 2017 Ghana, 2021 South Africa. BF Suma ni kampuni ambayo imepokea vibali tofauti tofauti. International Standard Organization, hii ni mamlaka ya kidunia ambayo inapima product ambazo ziko na ubora wa kiwango cha juu, imeweza kutoa vibali. Lakini pia kuna kibali cha halali nchi za Falme za Kiarabu kwamba hizi products zinazotengenezwa na BF Suma hazina uharamu wowote. Lakini pia kuna hii NSSF kwamba product mmesema mnatengeneza ni natural. Je, uhifadhi wake mnazihifadhi vipi? BF Suma inatengeneza product ambazo ni natural kwa kutumia mimea natural na inaihifadhi in natural way. Lakini BF Suma hii imeweza kushinda kibali cha kutengeneza hizi bidhaa ambazo kunakuwa kuna end user ambaye ni binadamu, kwamba tumeshazoea kwamba kuna bidhaa nyingine zikitengenezwa zinaenda kutestiwa kwa wanyama, lakini BF Suma wao wanaenda kutesti kwa nani? Kwa binadamu. Anawekwa mgonjwa wa sukari ya kushuka, ule mgonjwa wa sukari ya kushuka anakwenda kutestiwa zile product ambazo wamezitengeneza, zile virutubisho ambazo wamezitengeneza, anawekwa senta kwa muda fulani mpaka pale waone kuna matokeo ambayo walikuwa wanayatarajia. Tofauti ya biashara yetu ambayo sisi tunafanya, biashara ya mtandao na biashara nyingine tofauti, ni kwamba biashara ya kawaida, hizi biashara ambazo tunazifanya siku zote huku mtaani, na sisi wengi tunajiita ni wafanyabiashara, au naweza nikasema sisi ni wafanyabiashara kweli wa hizo biashara za mtaani. Tofauti yake na BF Suma ni moja, kwamba biashara ya kawaida kunakuwa kuna mtengenezaji, si ndio, wa bidhaa, lakini kuna huyu mtengenezaji, kunakuwa kuna msambazaji mkuu, lakini pia kunakuwa kuna huyu ambaye anauza kwa bei ya rejareja, kunakuwa kuna matangazo, halafu kunakuwa